Kinyang'anyiro kilicho na uzito na umuhimu zaidi kwa chama kilichoko mamlakani, Jubilee. Uzito wake ukidhihirishwa na ziara ya naibu wa rais William Ruto aliyepiga kambi hapa na kuwahakikishia wapiga kura kuwa kiti hicho sharti kitwaliwe na mgombeaji Aaron Cheruiyot anayewania kiti hicho kwa tiketi ya JAP.
Ng'echeret nekitinye rani nebo Senate nekakibwa kesomo
Tumekuja kuomba kiti hiki cha seneti. Ikiwa kuna mtu ambaye alikosea, basi ni mimi, kwani nilihakikisha kuwa Charles Keter amekuwa waziri wa kawi.
kwane komi chi netinye makosa kwane amu ane nekiokochi Arap Keter koek minister nebo energy.
Je, nilifanya makosa watu ya Manyoror? Basi naomba mpe Aaron Cheruiyot kiti hiki.
Takomo kebirchingei ng'echerani.
Ruto ambaye alizungumza kwa lugha ya Kikalenjin, hata hivyo, hakumsaza mpinzani wake wa karibu katika eneo hili la kusini mwa bonde la Ufa, Gavana Isaac Ruto.
Koyeit yu konyo kole opchei chebo Kericho ak Bomet.
Naomba msikubali mtu huyu anakuja kuwagawanya kama watu wa North Rift na South Rift. Sasa anataka kuwagawanya wa Kipsigis kuwa wale wa Bomet na wa Bureti. Itafika wakati aseme wewe ni wa mama mkubwa na wewe ni wa mama mdogo. Msigawanyike.
Na ikijulikana kuwa maendeleo ndiyo kigezo kikuu cha kampeni,
Na vile waziri amesema, in the next 2 weeks, 1 week, hiyo mashule 30 imebaki, tutakuwa tumeweka stima hapa Kericho ili kila shule ya msingi Kericho iwe kwenye stima.
Aaron Cheruiyot ambaye atakabana koo na Paul Sang wa KANU ana miaka 29 tu, umri mdogo ambao naibu rais aliulinganisha na wake alipowania kiti cha ubunge cha Eldoret Kaskazini akiwa na miaka 30. Ruto ambaye aliandamana na waziri wa kawi Charles Keter na mgombeaji Aaron Cheruiyot baadaye aliwahutubia wakazi wa Londiani na Kedowa katika kaunti hiyo ya Kericho. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.